Yes, bado tunaendelea na story na bado tuko na dada yetu hapa, dada wa Tarakea, na anaendelea kutupa vitu zaidi. Kwa mara mwisho tuliishia pale ambapo unamzungumzia yule mtoto jinsi ambavyo alikuwa akiumwa, akiteswa na yale maradhi ya miguu na vitu kama hivyo. Nini kiliendelea baada ya pale?
Walimrudisha tu nyumbani, wakawa wanampaka dawa za hospitalini za kuchua, zile za mitishamba, lakini mtoto harikavi. Yaani ukimwangalia hana tatizo lingine, lakini hawezi kusimama wala kutembea. Basi watu wakawa wanasema tu yule mtoto amezaliwa vizuri, alafu imetokea tu suddenly ameanza kuwa kilema. Wakaambiwa tena waende sehemu nyingine. Hiyo story mpaka wakaagizwa huko sehemu ya kwenda. Kuna mtu wa kwao alikuwa huku TZ. Akawaambia kwamba mimi niko somewhere huko Kahama, Tanzania, Shinyanga, kuna mahali kunaitwa Kahama, unapasikia. Akamwambia huko kuna mbibi uoga anafufuanga hata watu wamefanya nini? Wamefariki. Mpelekeni huko, hii itakuwa ni mambo ya uchawi tu. Na babake akamhadisia huyo mtu alikuja hapo, alikuwa sijui anafanya vitu gani mpaka akakuwa huku Dar es Salaam, sijui yani honestly alikuwa anafanya mabiashara gani, lakini mtu alitoka Tanzania. Anakuanga anaenda huko Dar es Salaam huko, anaenda Shinyanga, anaenda Singida, Dodoma huko, anakuanga na vitu zake huko anafanya mpaka Mwanza. Akaja akamwambia huko Kahama mahali mimi niko kuna chuo inaitwa Ushirika. Yaani kuna campus ya Ushirika iko huko, ni chuo. Akakuwa anaelezea hilo eneo sasa kwamba hapo mahali kwa karibia na hiyo chuo kuna mtu anakuaga hapo, ni mbibi anaweza fufua hata mtu alichukuliwa msukule. Hizo maneno paka mimi na daka huo udaku walikuwa wanakuja kuongelea na mama, kwa sababu mama anakuanga ni family friend na wao wanakujaga hapo kumuongelesha mama, kumwambia up to date kumeenda aje. Basi wakaanza kuorganize, wasijui hata wenyewe walikubaliana vipi, sijui kuliendanga aje, wakaondoka na yule mtoto. Wakakuja naye wapi? Wakapita naye huko nani, kuna boda inakuanga huko tofauti na Manga, kuna boda zingine za vichochoro zinakuanga huku Tarakea, unapita huko Loitoktok, unafika huku unatokeza sehemu huko Rombo, yani kuna kuanga na boda liko huko. Wakatoka wakapita huko wakafika paka huko sehemu kunaitwa Kahama huko Shinyanga, akampeleka mtoto. Wakafika kwa huyo bibi wakapata kuna foleni kubwa sana hapo nje. Watu wanakuja na majina za watu wao waliohisi wamechukuliwa misukule wanaitwa. Yaani huyo nani mama yake huyo mtu yeye anakuambia ni watu wanakaanga hapo tu nje, wanaleta majina, watu wametoka mikoani. Like story ya Babu wa Loliondo, watu from far away wanakujanga hapo na watu ambao wanahisi wamekufa mazingira ya kutatanisha au wagonjwa sana. Basi
Na ishu ya kurudisha mtu aliyekufa ni ishu kubwa, kwa hiyo lazima watu watajazana na wapendwa wao, na watu ni wengi wamepoteza watu wao katika vifo vya kutatanisha.
Ehe. Vya kutatanisha. Sasa story na huyo bibi eti ukienda na picha yako, ukienda na picha ya mtu ambaye unahisi amefariki mazingira ya kutatanisha, akiingia na hiyo picha humo ndani, anakwambia anza kumuita. Let's say unamuita Johnny, anaanza kuitika. Johnny anaanza kukwambia kumeenda aje, wewe na mtoto mnaendeleaje kama ni mume wako. Ehe, na ile shamba, yani anakwambia zile vitu correctly zinakuhusu.
Yaani unawasiliana naye
Wewe unakaa nje ya huyo mtu anakuwa huko ndani kwa huyo mbibi.
kwa bibi.
Ukimuita jina lake anaanza kubonga. Sio, naelewa, ako huko somewhere ya Kahama, Shinyanga. Wakafika huko, anakwambia walikaa kwa foleni kama 3 days hajawahi onana na huyo bibi.
Watu.
Watu wako wengi huko kijijini, huko Shinyanga watu wako wengi, na amejitenga na sehemu ambako hata hakuna watu wengi wengi, yani si makazi ya watu. Finally wakapata opportunity ya kuingia kwa huyo bibi kumwambia. Walivyotaka tu kuingia akawaambia, hey, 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 acheni kuniletea ushirikina ndani kwangu, wekeni huyo mzigo wenu hapo nje. Huyo mtoto yani mwekeni hapo nje. Mamake akamwambia ni mtoto wangu na nimetoka naye so far away, namleta hapo na niambia ni mzigo. Saa hiyo yuko huyo mama na yule mtu alitoka huku Tanzania. Hao watu wengine mashanta wengine wameachwa kule. Majirani hata mama hakuenda. Ni huyo mama na yule mtu alikuwa anapajua huko Shinyanga. Ndio alikuja wakawachukua wakaenda. Basi akamwambia tu weka huo mzigo hapo, usilete uchafu ndani kwangu. Akamwambia na mbona ni mzigo? Akamwambia kaa hapo nje nipatie picha ya huyu mtoto. Akatoa picha yake, tena picha ya utotoni sana, akaingiza humo ndani. Yeye ako nje na yule mtoto. Yaani wamekaa hapo nje hivi na mtoto na yule mtu amempeleka. Akamuita huyo mtoto humo ndani akawa anaitika. Huyu hapa nje yuko tu vile amepoa.
Lakini humo ndani kuna mtoto anaongea kama yeye.
Yaani yeye huyu bibi shida yake yeye ni picha tu.
Picha ama jina, kama huyo mtu kwa bahati mbaya hakuwa na snap, amekufa,
Ikaichomeka tu.
alikuwa tu ni mtu apigi picha afanye nini, unapeleka majina yake na uiandike kwa karatasi, unaiandika. Kuna jeni wanaita Isale, nyumbani liko huko Moshi, ila wanalitaga Isale, lakini huko sijui wanalitaga aje huko Shinyanga.
Isale ni la mti gani?
Ni jani fulani hivi hata wanatumiaga kutambika.
Yaani kwa hapa katika hii miti iliyotuzunguka lipo hata mmoja.
Hapana, si, yani si jani linaonekana sana. Sio jani linaonekana sana. Kuna certain place ambayo unalipata, unaandika pale. Hilo jani hata tukikuwa wadogo tunajifunziaga kuandika. Ukiandika maandishi unayapata hata kesho kutwa.
Hayapotei.
Ehe, hayapotei, watu wanayajua. Basi unaandika jina lake hapo na mti, unalikusanya huko, wanaenda huko ndani. Ukifika sami yako unaambiwa muite. Labda kama anaitwa Amina, unaanza kuita. Yule mama akaanza kuita, yuko nje na amekaa na huyo mtoto wake mwenye anaumwa miguu, na alivyoita mtoto akaitika humo ndani. Akamwambia, "Mama, na mbona unijii? Na mbona mnaniacha naondoka?" Akamwambia, unaondoka wapi? Akamwambia nimeshatoka humo ndani, niko njiani naelekea sehemu fulani. Akataja kwa huyo bibi, njoeni munichukue, msiponichukua nitaondoka kabisa. Huyu mtoto wako hapa anaendelea tu na business zake kama kawaida, lakini humo ndani kwa huyo bibi kuna mtu anaongea exactly kama yeye. Sasa sijui ni mambo na ushirikina, ni mambo
Yule alopelekwa pale ni yupo tu kama mwili tu ambao hauna kazi,
yaani yupo tu kama mwili, ukimuongelesha sijui umekula chakula, yeye nimekula hivi, lakini ni mtu tu alianza slowly kupoa mpaka amefika sehemu ako tu ehe, yaani ni mtu wa kuitika tu na kuchangia, amekuwa yani hata kuongea hataki.
mwili mzima.
Kwa hiyo kama mamake akashangaa, mbona huyu huko ndani kunaongea mtu kama huyu mwanangu? Mimi hiyo story kusema kweli, hiyo science imetumika hapo niliishindwa. Lakini wanakwambia kuko kuko kuko, na kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kuhusu hiyo story huko Shinyanga, huko Kahama kwenye huyo mbibi, niliwahi kusikia hiyo story. Basi mamake akamwambia bibi, basi nisaidie mwanangu arudi sasa. Huyo bibi akamwambia kwamba mnamchelewa mtoto, mtoto huwa ameanza safari ya kwenda, yaani watu wanamchukua msukule, wameanza kumchukua, msipofanya tiba haraka anaweza asirudi. Na yani siku akiingia kabisa ndani akifungiwa, huyu ambaye mko naye atakufa ama atatoweka mazingira ya kutatanisha. Basi huyo bibi akamwambia huyo bibi, tutafanya nini sasa ili mtoto wetu asichukuliwe? Huyo bibi adimandigi hela, anadimandigi baadhi ya vitu, anaweza akutume labda kobe fulani hivi anapatikana baharini. Yaani ni wale watu wanaagiza vile vitu complicated huwezi pata, vitu adimu, umeona?
Vitu adimu.
Yaani ni anakuagiza hivyo vitu, sasa sijui yeye anavitumia kwa matumizi gani. Na akikwambia ni pesa, hata kama alikwambia ni 500,000, unapeleka sarafu hata ndoo imejaa. Hataki hela, hataki noti.
Hataki noti.
Sarafu na zikuwe za silver. Yaani kama umeona
Kwa maana sasa hivi ni 500.
ehe, sasa hivi ni hizo 500.
Kwa wakati huo unaweza kupata
Wana wanapeleka shilingi 20, shilingi 5. Sasa umetumwa 500,000, unaambiwa ulete shilingi 5, shilingi 10, shilingi 20.
mpaka 500,000.
Zile 50 200 hazizakangi. Unless otherwise ukuwe nazo ukanunue kitu umpelekee kile kitu, labda kama ni ng'ombe uipeleke. Lakini in case of cash money unapeleka hela ziko na silver.
Sasa shilingi 20 na shilingi 10 mpaka kufikia 500,000.
Si leo na kwanza zipo. Lakini ndio hizo hela na demand unless otherwise hivyo. Tena sasa hivi vile kuku na 500 ndio zingekuwa nafuu. Yaani napenda zile pesa zinang'aa kama ile mabati si msauzi. So unajua ile inang'aa, inang'aaga like your watch kwa pembeni.
Rangi ya silver. Yeah, okay.
Ehe. Basi huyo mama vile alikuwepo tu ni mtu analima, ni mtu mkulima tu wa kawaida, ni mtu anakuanga na mashamba, wanafanyaje. Hakukuwa na hiyo hela by that time. Kwa hiyo ni kitu ya process tena, watu wauze na wafanye nini? Watume. Na iko kipindi hakukuwa kuna system ya pesa sana, yani mambo na pesa sana haikukuwepo. Yaani eti kutuma hela kwenye simu hapana, ni ile pesa inatumwa kwa bahasha inaenda sehemu. Na hicho kipindi uko ukitaka kutumiwa mtu pesa anakuja paka kama ni amepitia sijui boda gani, mnakutana mpakani ama kuna zile mabasi zinaenda huko, ndio unampa mtu kwenye bahasha anapelekewa hela. Wakakaa wakakaa, mwisho wa siku wakaja wakarudi.
Kwa sababu kulishindwana. Lakini huyo bibi akawaonea imani kwa sababu na anamjua huyo baba aliyekuja kuwachukua watu kijijini ni mtu anafahamiana na anamfanyiaga dawa sijui nini. Kwa hiyo wakapata ile tu kufanyiwa kwa msaada, wakarudi kule nyumbani. Walivyorudi yule mtoto alikaa kama wiki akaanza kutembea. Anatembea, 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 anatembea. Kale katoto kakakuja tena ako ambako kanatumwaga kwenda kuita watu. Akajaga tena akawa anatuambia saa hii hata ukimuita asikii na anapigwa tu, naambiwa mbona haumuiti? Bibi anasema anaenda kumuita yeye mwenyewe na hao watu wengine ambao wako huko ndani. Basi akakuwa anasema tu hivyo, mimi nikakuwa nimeshamchoka na ile hofu ya mambo ambavyo sikujua kama kesi itakuja kuwa kubwa eti mpaka watu by that time nikiwa Nairobi nikisikia mtu ameenda Tanzania sehemu fulani naona ni kitu serious, amepewa referral, yani naona ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo
Hata yuko Bongo amepewa transfer ya India kwa matibabu.
ya nje yani mpaka mambo yaende huko Tanzania, na mbona huku kuna shida kubwa, yani napata hofu. Yaani najua tu ni nje ya nchi, sijui kama it's just a normal things. Kenya na Tanzania ni vitu normal sana. Sasa anapata huyu mtu kumbe ako na shida kubwa, ilikuwa ya mchezo mchezo, lakini naona mpaka wameenda Tanzania. Nikataka nikakuwa sitaki kujihusisha na hiyo story na yeye tena. Zile dawa ametumia tumia kama siku mbili tatu hivi. Huku nyuma yule bibi akaumwa. Yule bibi aliwafanyia yule huyu bibi walitoka kwao huku Shinyanga.
Yule mchawi, yule mtaalamu.
Akaanza kuumwa. Ameumwa, ameumwa, atoki humo ndani. Watu wanakuja foleni, wanaambiwa tu na wale wasaidizi wake ajisikii vizuri, ajisikii vizuri. Kumbe humo ndani yule bibi kichwa imegeukia kwa mgongo. Yaani structurally anaangalia huku, lakini kichwa kiko huku nyuma.
Acha bwana, yani namaanisha kwamba hivi kama hivi nilivyokaa mimi, ila hii kichwa kinageuka, mwili upo mbele.
Kinageuka huko nyuma, huko mbele, lakini kichwa kinageuka huko nyuma na haumu wala shingo wala nini, ila ndo amejipata hivyo.
Wanasemaga nani huyu bundi ndo ana uwezo wa kugeuka, yani ana uwezo wa kugeuka pande zote, yani hivi kichwa kakizungusha anavyotaka.
Sasa huyo bibi watu walishangaa, atolewe humo ndani, watu hawapati huduma, kuna nini? Watu wakakuta kichwa yake, msaidizi wake akaita baadhi ya watu ambao wanamjua, yani wale watu wake wa karibu ambao bibi ndo anaruhusu wamuite aje aone. Na huyo mtu aliwapeleka wale watu akaenda kwenda kumwangalia bibi, kichwa chake yani kiko mgongoni na haumwi wala hafanyi chochote. Basi watu akawa anaambia watu sasa, huyu bibi mwenyewe akawa anasema hajui kitu gani kimefanyaje kimemtokea, na mbona kazi ya watu kuongea na hao watu wao ameianza muda, na mbona misukule ya watu wanaongeaga nao, lakini hakuna mtu aliyewahi kufa na akarudishwa na huyo bibi, lakini watu tu wanaenda wanaongea nao.
Yani hakuwa anarudisha watu waliokufa kwa.
Ehe, yani yeye vitu atakapokudimandia utashindwa tu, lakini mtu wako utaongea naye. Hakuna mtu aliwahi kupata mtu wake eti ameishi kumchimbia huko chini na akarudi. Hakuna mtu amewahi kumuona.
Ni kama jela sasa, yani unakuta labda ndugu yako amefungwa miaka kadhaa, unaweza tu kucommunicate naye kwa mbali yule pale hivi, lakini hatoki.
Ehe. Ehe, ukienda una kwenda ehe. So it was like that. Basi akawa anamlaumu, anamwambia kama kazi hii mimi nimefanyaje? Nimefanya sana. Lakini sasa sijajua kwa nini baada ya kazi yenu nyinyi watu mliotoka mbali, mmetoka Kenya, ndio hichi kimetokea. Sasa huenda hiyo kazi yenu ndio imenifanya mimi nimekuwa kwenye situation ambayo mimi niko nayo. Akakuwa anamwambia. Akaambia lakini yule mtoto mbona anatembea? Sasa kama ameshapona, how comes wewe urudiwe na hilo tatizo?
Yaani mara baada ya kutoka kwa yule bibi, mtoto akawa amepata nafuu.
Yani hakurudi anatembea siku hiyo hiyo, lakini slowly alianza kurecover mpaka anasimama. Kuna zile vitu alikuwa amechongewa za kuweka huku makwapani za kutembelea, akaziwacha akawa anatembea tu vizuri. After kama miezi miwili ndio taarifa za huyu bibi zinaanza za kwamba kichwa kimefanya nini?
Kimegeuka.
Kimegeuka. Na huyu bibi akakuwa na complaining sana kwamba wale watu walitoka Kenya ndio wamemletea nini? Matatizo. Basi yule bibi akawa yuko tu hivyo, mkaka ndo akaja akamuelezea huyo mama, akamwambia tu yule mtaalamu nimempeleka amepata matatizo hivi hivi na hivi. Huku nyuma huyu mtoto anaendaga kuita, anaendaga kualisha misukule, anakwambia misukule saa hii inatoka. Yaani inatoka inazunguka. Inawachiliwa kwenda kumuita huyo mwenzao. Yaani huyo bibi na watu wake na misukule inaenda wanafanya nini? Wanamuita.
Wani jeshi limeongezeka.
Ehe, wanaenda wanamuita.
Wamemuita, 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 akawa haitiki. Hiyo siku wameenda wamemiminia miminia kama unga kwenye nyumba yao, wamezunguka wamezunguka, mwisho wa siku mtu anakaa ukutani na anapotea, anaingia humo ndani. Wakamchukua mzima mzima, yani ile physically amebebwa. Wakaondoka naye wakampeleka paka huko ndani. Anasema huyo mtoto anakwambia asubuhi anasikia huko kwa huyo asubuhi huko kwa huyo mtoto anaumwa miguu na kwenyewe yuko na wao, kuna mmoja alimchukua usiku wameondoka naye. Basi maisha ikaendelea hapo katikati, kama siku mbili tatu hivi, wakawa wameenda huko mtoni. Wavulana ndo wanaendaga sana kuoga, mamanzo anaendaga sana, yaani ni kama mfereji wa kumwagilia, sio mtu in search. Ni kama yale madimbwi mvua ikinyesha yanajaa maji, afu baadaye watu wanachota wanafanya nini? Wanamwagilia. Kwa watoto wanaendaga kucheza huko. Yaani ni shimo, hata ukisimama maji hayakufiki hapa. Hata huko Dar es Salaam wao yapo. Watu wanaomwagilia mboga wanachimbaga mashimo makubwa, mvua ikinyesha maji yanatuama pale. Baadaye anakuja kuyachukua yale.
Wanatengeneza hayo mashimo sehemu za njia za maji, kama ni mto,
Ehe. Au hata tu kama hata hamna mto, kipindi cha mvua mtu anachimba sehemu yake, anaweka mashimo mashimo, maji yakiingia, mvua ikikatika anachota yale maji anamwagilia. Si maji marefu. Mimi nikopo nikienda huko shamba hata hayanifikii hapa juu ya magoti. Ni maji tu ya kawaida. Wameenda kucheza huko na huyo mtoto na wao wenzie, ameingia kwenye maji akapotea.
ni hayo maji mafupi.
Kwenye maji mafupi kiasi kwamba yani unakanyaga, yani unaingia huko kwenye maji na ndoo unakanyaga, unachota, unamwagilia. Lakini mtoto amepotea kwenye ile shimo. Amepotea, wamehangaika, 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 wameangalia, mara wanaambiwa sijui kuna mkondo wa maji, sijui mizimu imekasirika, watu wa huko sasa wanasema sijui mizimu imeijia watoto, sijui watu wafanye matambiko, sijui nini. Yaani watu wanaongea mambo mengi. Lakini mwisho wa siku, siku ya kwanza ikapita, siku ya tatu ikapita, ya nne ikapita. Huyo dada yake na huyo msichana anaita watu ambaye ni friend wangu mimi, akaenda akamuuliza mdogo wake, na mtu fulani ulimuona huko? Akaambia si ndio, alikuja juzi. Hiyo siku ambayo yeye ametoweka, na ndio hiyo siku mtoto akasema kwamba yeye alikuja. Yaani kama upotee Jumatano afu mimi niulize mtu uliona Shebi, akasema Shebi alikuja kwangu Jumatano na yuko kwangu mpaka saa hii. Dada yake basi anashikwa na ile kitete ya kuongea, anashikwa tu na ile kitete ya kuongea. Kweli uko huko ndani kwa bibi? Akamwambia huko ndani kwa bibi, nikienda nitamuona. Akamwambia twende utamuona. Wameenda mpaka pale wamefungwa hicho kidude cha kwa mbuzi, kuna mbuzi. Lakini yeye huyo mtoto anamwambia ndio huyu ameketi hapa.
Anampointi mbuzi,
Yeye anampointi mbuzi, anamshika paka masikio, anamwambia wewe mbona unamshika mbuzi? Yeye anamwambia muone paka na uso ndio yeye. Lakini yeye anamuona mbuzi. Anaona tu kuna mbuzi mbuzi, kuna kondoo kondoo. Na ubaya wa mbuzi hawatokaji kwenda kuchungwa. Wanakaanga humo ndani na kuna giza.
wanaletewa sasa majani
Na ni yeye mwenyewe ndo anakata. Yaani ni bibi anashuka humo ndani akikuwa anatembea na fimbo, anatembea na makalio, lakini atatoka huko nje achume majani aingize humo ndani. Hakuna mtu anapeleka majani kwa huyo bibi. Yaani ni mtu amezeeka mpaka anatembelea makalio. Yaani ni ule watu, oh, so, I think you understand.
ya, yani amepitiliza, yani ni mzee sana,
Yaani hata kuinama inami, ni mtu anajisongezanga hivi na makalio, anajisongezaga tu hivyo na makalio.
ameisha.
Ehe. Lakini anatokaga hapo nje anajivutavuta mpaka mahali pa kuchukua majani. Anachukua chukua majani anawapatia mbuzi wake. Huyo msichana mkubwa akatoka akaenda kwa babake na ule mtoto. Akamwambia mdogo wangu amesema kwamba huyo mtoto ako kwa bibi yetu. Babake akaenda akachukua watu wa vijiji, sijui ni wa wenyekiti, sijui ni wa nani, wale watu yani viongozi wakaenda mpaka kwa huyo bibi kwenda kumsaka mtu uchawi.
Viongozi. Huyo shosho.
Ehe, kwa huyo shosho anakaa huko ndani kwake. Wamefika huko wametolewa vitu, watu wameingia, wamemulika, kuna mbuzi, hana hata irizi moja kwa kitanda. Yaani hana kiashiria chochote cha uchawi. Na wenyewe mnamuita mchawi. Watu wakapigwa faini. Unamuita mtu uchawi, mtu umesema huko ndani kuko na misukule. Hakuna, na mambo ya serikali hatakagi story na ushirikina. Umemuita mtu mchawi, unamsumbua kwenye kijiji akai kwa raha. Mkiona bibi macho amekuwa wekundu mnawaita wachawi, watu wakapigwa faini hapo ya haraka haraka. Kwa sababu mtu amefanyiwa wara, amechukua watu wamechukua wara, mtu ameenda kumsaka, hana hivyo vitu humo ndani kwa hata kibuyu hana. Akona kitanda chake na mbuzi wake na dumu lake la maji na nguo zake, hana hivyo vitu na mkebe wa tumbaku tu.
Hana kitu kingine. Watu wakapigwa faini, basi wakaacha kusema kwamba hizo stori za huyo bibi naye wanasema kwamba huyo bibi ana wachawi sijui nini, ziacheni hizo vitu sio, na ikawa kama funzo baada ya wale watu kufanya nini, kupigwa faini. Kwa hiyo watu kumwarasiarasi yule shosho ikawa imefanya nini, imekata.
Imekata.
Hicho kipindi nakumbuka ilikuwa mwezi wa 9. Mwezi wa 9 tulikaanga tuko na likizo. Watu walikuwa wako likizo. Tukaenda huko. Tulivyoenda huko watu wakawa na complain, wanaona vitu za ajabu usiku. Yaani watu wanapishana na watu wao walishafariki. Na hakusemeshwi wala nini, anaweza akakupita vupu akaondoka zake. Yaani unapishana kabisa na mtu hivi hivi kabisa, unajua mtu alishafariki na tuliishi kumzika. Na hakuongeleshi na anakupita. Mtu wa kwanza akaanza kucomplain ni watoto wale wanaendaga kunani asubuhi kuwahi kuteka maji sijui nini sijui nini. Watu si mtoto sana, yani mtoto tu wa umri fulani, si kijana na sio mtoto, ako tu hapo age ya katikati. Akacomplain amemuona mtu hapo mtaani na anajua kabisa huyu mtu alifariki kipindi cha nyuma. Watu wakaanza kusema ni wewe tu na wenge lako la asubuhi, wewe tu na wenge lako la asubuhi. Kuna watu wengine wanaamkanga asubuhi wanaendaga kanisani, sijui wa mama wa kanisa, sijui wa nini, kwenda kusali sali. Kuna mama naye akapatana na mtu anamjua, binti. Yaani mtaani kukawa kunaonekana watu ambao walishafariki muda mrefu, yani ule mwezi wa 9 ikawa kama ndio story na kiki sana hapo mtaani.
Muda mrefu,
Huyu atakwambia nimemuona fulani, huyu atakwambia nimemuona fulani, huyu mwingine atakwambia nimekutana na mtu ambaye ana nywele nyingi hata macho hayaonekani. Kwa hiyo baada ya mtu zaidi ya mmoja kuongea ile story, watu wakaanza kuconcentrate. Isiwe ni kweli, mbona na nani aseme, mbona na huyu aseme, mbona na huyu aseme, naona kwambia ni different person, si mtu mmoja ati watu wote wamemuona, kila mtu ameona wake.
watu tofauti.
Basi kuna watu vijana wanakuaga hapo, wanaendaga mpira, kucheza cheza mpira, ile mpira ya kindimu wanakiita cha ndimu,
Mpira wa makaratasi.
mpira wa makaratasi. Wanachezaga chezanga mpaka ikifika jioni ndo wanarudigi kwao. Na kuna wale watu wanaendanga mazoezi jioni wanafanya mpaka saa 2 saa 3. Yaani mpira ukiisha kuna wale watu personals ambao sio wacheza mpira wanakujaga kukimbia. Kuna uwanja unakuaga tu na nyasi nzuri uko hapo. Basi watu wengine waliobaki kupiga piga mazoezi, na pia sehemu za uwanja, si unajua kuna wale watu mtu na kamdari wake wanaendanga hapo kupiga story, sijui kutongozania hapo. Sehemu za uwanja kuna hivyo vitu sana. Basi mtu amekaa hapo anamsemesha huyo manzi yake. Wakaona watu wanatokeza kama kule mbele. Yaani watu wanatembea kama wanafatana. Yaani kama wako kwa line afu wanatembea taratibu taratibu. Ni kitu inakuvutia uone kile ni nini. Kwa hiyo wakawa na concentrate, mbona wale watu kama wanatembea kwa mstari ni wanani? Nakumbuka tayari mentality yao wanajua kwamba huko kijijini sasa hivi kuna vitu vinaonekana sio.
Kijiji kimechafuka.
Ehe, kuna kauli kauli, wewe hujaona lakini mimi nimeona. Kwa hiyo mimi nakaa najua Aisha bi aliona. Nikae makini huenda ni kweli. Sasa unashangaa wanaona watu wanapita tu kama wako wamepanga line wanapita. Na wao wamekaa kama hapa na watu wanapita kama pale. Na ilikuwa tu ni giza giza, huwezi ukamjua huyu ni nani, huyu ni nani. Wakawaona na wale wakatoka zao mbio, kesho yake na wenyewe wakasema kuna watu wanapitaga wamejipanga mstari pale uwanjani. Hizo story watu wanasema ni kweli, ni vitu vipo, kuna vitu vinaonekana. Basi wengine wakupuuza wakapuuza, wakuona ni serious wakaona ni serious, lakini ikawa ndio hivyo, ni watu wanaonekana, ni watu wanaonekana. Kuna kwaga na jirani mwingine ni mama anakuaga mjane, anakuaga na watoto wake, bwana wake alifariki. Ni mtu anaendaga anatokaga sana nyumbani kwake asubuhi kwa ajili ya kwenda kuangalia mifugo, anafuga fuga, kwenda kukatakata majani, sijui kufanyaje. Hiyo siku ameamka ameenda zake, mume wake ni alifariki kitambo kidogo, tunaweza tukasimulia ni kitu kama cha miezi cha miaka 6 hivi. Yule mama ametoka humo ndani kwake, amechukua hizi mahindi za kuchemsha. Ameshika zake huko, ameshika hiyo kitu ya kukatia.